Bwana Yesu asifiwe sana, mpendwa mtazamaji pamoja na msikilizaji wa redio Lindi FM na mtazamaji wangu wa TVSibuka EAGT. Amani ya Kristo iwe pamoja nawe. Namshukuru Mungu kutukutanisha tena katika tarehe ya leo, mwanzo wa mwaka mpya. Mwanzo wa mwaka mpya, tunataka tuwe na mambo mapya katika Kristo Yesu. Na ni wakati mzuri kabisa wa kuweka mipango yako kwa ajili ya mwaka unaoanza. Unayo mambo mengi ambayo wewe peke yako hutaweza kuyafanya bila Mungu kusimama pamoja nawe. Kwa leo katika kipindi chetu hiki cha Kimbilia kwa Yesu, sana tunataka kuangalia namna ya kumkimbilia Yesu tangu mwanzo wa mwaka unapoanza, kumfanya Yesu kuwa msingi wa mambo yote katika maisha yetu. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo libarikiwe sana. Jina langu naitwa Mchungaji Simon Gwamwanza, Simon Gwamwanza wa kanisa la EAGT Mbagala, EAGT Mbagala au maarufu Mbagala rangi tatu. Namba zangu za simu ni 0754 44 79 66, 44 79 66 au 0787 44 79 66. Na kukaribisha tuwe pamoja katika kipindi hiki cha Kimbilia kwa Yesu. Tunasoma maandiko ya leo katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 2 ule mstari wa kwanza mpaka wa 4. Mstari wa kwanza mpaka wa 4. Maandiko yanasema, basi kabla ya mambo yote, kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukurani zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka. Tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na ustahivu. Hili ni zuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli. Leo sana tunapoanza mwaka, tunataka kuomba juu ya utulivu na amani kwa nchi yetu. Na tunaona ya kwamba kiongozi mkuu wa pekee ambaye anaweza kutuongoza kwa utulivu na amani ni Mungu peke yake. Kwa leo nakuletea neno hili, neno la maana sana unapoanza mwaka. Na sijui unaanza mwaka ndani ya nani, na matumaini yako yakiwa wapi? Nani ambaye umemfanya kuwa kiongozi wa mambo yako? Au bado unataka kuanza kwa mazoea uliyokuwa nayo, kwa kuanza kwa misingi ya kwenda kwa waganga wa kienyeji? Mnaweka mafundi wa kufanya ufundi juu ya maisha yako. Lakini nianze na wewe kwa maandiko jinsi yanavyotuelekeza. Kabla ya mambo yote, kabla hujafikiria mipango yako ya maisha, kabla hujawaza unafanya nini juu ya watoto wako katika elimu yao mwaka huu ambao umeanza, kabla hujajua utafanyiwa nini, ni nini kinachoendelea mbele yako baada ya mwaka kuanza, maana yaliyoko mbele yako huyajui. Mambo ambayo shetani yawaza kwako huyajui. Mambo ambayo maadui wanakupangia huyajui. Mambo yatakayokupata huyajui. Maandiko yanasema kabla ya mambo yote. Najua umesherehekea kuanza kwa mwaka mpya, lakini kilichomo ndani ya mwaka hukijui. Yaliyofichika ndani yake ni fumbo kubwa sana. Na wewe ni kama uko gizani, unatembea bila kujua chochote.
Na Mungu amekuficha mahali ulipo, unavyoona ndio mwisho wako wa kuona. Lakini tunaye Mungu anayeona mbali kuliko mawazo yako na macho yako. Na ndio maana nasema kabla ya mambo yote tunamtaka Mungu. Kabla ya maisha yako ama kabla ya mipango yako, unamtaka Mungu asimame pamoja na wewe. Mungu afanyike nguzo na mtetezi wa mambo yako. Mungu afanyike msaada. Kunatoa mwito wa kumkimbilia Mungu tangu tunapoanza mwaka huu 2025. Kwa sababu yeye ndiye anayejua njia utakazoziendea. Anajua mwanzo wako mpaka mwisho wako. Anajua yote anayokukabili mbele yako. Waweza kuanza mwaka kwa furaha na shamra shamra na bashasha, lakini muda kitambo bashasha na shamra shamra zikakatizwa. Ndio maana maandiko yanasema kabla ya mambo yote, kabla ya mipango yako, kabla ya mawazo yako, anasema tunataka kwanza tuwe na dua, tuwe na sala, tuwe na maombi na shukurani vifanyike kwa ajili ya watu wote. Watu wote. Maandiko yanasema watu wote. Halafu anaongeza bii yake na wafalme. Siaka anasema na wote wenye mamlaka. Hao wote wanajumuishwa pamoja. Ameanza neno kubwa, watu wote. Hata ukiwabeba wafalme na wenye mamlaka, ni watu wenye mwili wanaohitaji msaada wa Mungu, msaada wa Mungu katika kuongoza hata taifa, msaada wa Mungu kuongoza ofisi zao, msaada wa Mungu kuongoza familia yako. Kabla ya mambo yote, wewe umeweka kitu gani mbele yako, kipaumbele chako unachokitazama? Najua umepanga mipango mingi na kutegemea fedha ulionayo, lakini hufika wakati watu wakafilisika ghafla. Hufika wakati fedha zikapotea ghafla, hata mipango ulionayo yote ikaharibika, makusudi ulionayo yote akavurugika. Na kuletea neno la msingi la kwanza nalo unapoanza mwaka huu. Sio mwaka wa kutumainia mawazo yako, wala sio mwaka wa kutumainia waganga wanaokuloga, wanaokutengenezea dawa kwa ajili ya ofisi yako. Napenda kuhakikishia, kama hutaishi kwa kumtazama Bwana, kama hutaishi kwa kumkimbilia Bwana, mambo yako yote yanaweza yakaharibika. Bwana amejipambanua mbele ya watu wote. Yeye Mungu anayesimamia mambo ya watu wote, yeye Mungu anayejua mambo yako, ndiye ambaye tunapasa kumwendea, Mungu aliye hai. Maandiko yanasema yeye ndiye aliyeumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo. Yeye ndiye anayejua mwendo wa dunia, mwendo wa maisha, ndiye anayejua mwendo wa mambo yako. Mungu ndiye anayeratibu mwendo wa dunia nzima, ndiye anayeratibu maisha yako, ndiye anayeratibu mambo ya watu wote. Na sasa ili tuyapate hayo mambo ambayo Mungu anayaratibu, anasema lazima tumwendee. Kumwendea ni kumkimbilia, kumwendea ni kumtafuta, kumwendea ni kumuishia, kumwendea ni kufanya ushirika na Mungu. Nataka nikusihi kwa jina la Yesu, tunapoanza mwaka huu, tafuta kufanya ushirika na Mungu ili mambo yako yapate kusimama. Bila kufanya ushirika na Mungu, mambo yako yanaweza kuharibika. Ondoa mawazo ya mambo uliyoyategemea miaka yote, ya kwamba mimi nitakwenda tafanya mambo kama haya. Yawezekana usifanikiwe, mtu wa Mungu, yawezekana usifanikiwe. Nami nataka kukupa ushuhuda, hata hayo ulionayo, kama si mkono wa Mungu kuwa pamoja na wewe, yote asingeliweza kusimama. Hivyo nakukumbusha namna ya kumwendea Mungu, namna ya kumwomba Mungu, namna ya kuanza na Mungu, namna ya kumtumainia Mungu, namna ya kumtegemea Mungu, namna ya kumuishia Mungu, bila kuishi kwa akili zako wewe mwenyewe, bila kuishi kwa fahamu zako wewe mwenyewe, bila kutegemea mambo unayoyategemea. Maandiko yanasema wale wanaomtegemea Bwana wanaishi mfano wa mlima Sayuni. Mlima ni kitu kisichoogopa kitu, jambo lolote lile, maana Haujui chochote kile. Mafuriko yaje, mlima uko vile vile. Mvua zije, mlima uko vile vile. Umekazwa na Mungu mahali ulipowekwa, hakuna kitu kingine cha kuweza kuondoa. Na wewe ukimtegemea Mungu, Mungu atakukaza mahali ulipo. Utaona watu wengine wanaharibikiwa, mambo ya mengine yanaharibika, lakini wewe utabaki imara kama ulivyo, maana umeanza na Mungu katika maisha yako. Hivyo geukia kwa Mungu mwaka unapoanza. Kama ulikuwa hujamjua Bwana, ni wakati wako mwafaka wa kutafuta uso wa Bwana, wa kumkimbilia Mungu aliye hai. Ni wengi walitamani kuingia mwaka huu, lakini wengine wamezikwa jana tarehe 1. Ni wengi wametamani kuingia mwaka huu, wengine wamezikwa tarehe 31. Walitamani kusherehekea, lakini hawakuyaona yote hayo. Wewe Bwana amekuacha kwa makusudi. Bwana amekuweka kwa lengo lake kwa ajili yako. Bwana ana kusudi na wewe. Na hivyo ingia katika fahamu zako na akili zako. Geuza mwelekeo wako. Uanze kumtafuta Bwana katika mwaka huu. Usiende kwa fikira zako peke yako. Usiende kwa kutegemea mali zako zile. Tumeshuhudia wengi wanalia juu ya kutumainia mali, lakini hawana uwezo juu ya maisha yao. Hawana namna ya kujiongoza, lakini Bwana akiwepo upande wetu, hakuna jambo lingine lililo juu yako. Bwana akupe ufahamu wa kuanza na Bwana tangu tunapoanza mwaka mpya 2025. Nitoe mwito kwa kila anayenisikia na kwa Watanzania wote, tugeuke tumkimbilie Bwana Mungu aliye hai, maana ndiye aliyetuumba. Yeye ndiye ambaye ameshika mambo yetu. Mambo yetu yako mikononi mwake. Yeye ndiye anayeongoza mwendo wa dunia. Ndiye anayeongoza mambo yako. Ndiye anayeongoza maisha yako. Ndiye anayeongoza pepo za dunia. Taifa kama Tanzania, wananchi kama Watanzania, tunayo sababu ya kumkimbilia Bwana kwa mwaka huu, maana yaliyomo ndani ya mwaka ni fumbo lisilojulikana, ni fumbo ambalo limefichika na hakuna anayeweza kulifumbua kama hutakwenda, kama hutamkimbilia Bwana akasimama pamoja na wewe ili kusudi aweze kukuondolea hata mambo yaliyotegeshwa mbele yako. Ndiye anayeweza kukuondolea kifo kisichokuwa na sababu. Hata kama ungetegemea mahirizi, wala mahirizi hayawezi kukuzuilia. Tumeona watu wanakufa wamejaza mahirizi kwenye vidole. Watu wamekuwa wamekufa wamejaza mahirizi kwenye mikono na vifua. Watu wanakufa wamejaa matato ya mashetani, lakini bado wanakufa. Wanategemea mashetani, bado wanakufa. Maana mwendo wa maisha wote wa uhai wa mtu uko mikononi mwa Mungu. Ndio maana kabla ya mambo yote lazima tumwendee Mungu kwa maombi juu ya watu wote, juu ya wanao, juu ya watoto wako, juu ya mumeo, juu ya mkeo, juu ya familia yako, juu ya wazazi wako na juu ya Watanzania wote. Na maandiko pia yanatuhimiza kuwachukua watawala, wafalume kama rais wetu na uongozi wote ulioko chini yake, kuwaweka mikononi mwa Mungu ili Bwana apate kuwaongoza katika mambo yaliyo sahihi kwa ajili ya taifa hili. Maana bila Mungu hakuna mtu anayeweza. Maandiko yanatuhimiza leo, kabla ya mambo yote tumtake Bwana. Taifa sikia, wananchi sikia, kabla ya mambo yote tumtake Bwana, kiongozi wa mwendo wa dunia. Kiongozi mkuu wa taifa letu ni Mungu aliye hai. Yeye yuko juu na macho yake anatazama hapa. Na maandiko anaposema anataka dua juu ya watu wote, hata viongozi ni wanadamu, wanataka maombi, wanataka kutegemezwa na Mungu aliye juu. Na watu wa kuwategemeza ni sisi, mimi na wewe. Wana mambo mengi juu ya taifa na raia wao.
Hivyo anahitaji nguzo kama Musa alivyoshikiliwa mikono na wale makuhani, alivyoshikiliwa mikono na wale wahudumu, wale akina Huri, wale akina Haruni walivyomshikilia mikono kwa ajili ya vita. Uchumi wa taifa, maendeleo ya taifa ni vita, ambayo ni vita kubwa inayohitaji ushirikiano wa raia wote, wananchi wote. Kama Watanzania tunahitaji umoja na mshikamano kuileta nchi yetu pamoja, badala ya kugawanyika, badala ya kuwa na mawazo chonganishi katika taifa. Hatuwezi kuishi maisha ya utulivu kama tunaishi kwa kusikiliza mawazo ya uchonganishi. Sikia niseme na wewe unayempenda Mungu. Hii ni injili kwa wale wanaompenda Mungu. Tuko katika mwaka ambao tumeuanza 2025, umejaa mambo makuu ya kitaifa na ya kikanisa yanahitaji msaada wako unayemjua Mungu, tayari kuliombea kanisa na taifa. Lazima tushikamane, tuombee kanisa. Kanisa lina raia. Ninaposema kanisa, nasema waamini wote wa mwili wa Yesu Kristo. Naposema kanisa, sisemi dini wala madhehebu, nasema mwili wa Yesu Kristo. Kila Mkristo mwenye kumtaka Yesu aje tushikamane pamoja, tumkimbilie Yesu Kristo aliye hai, kumwambia Yesu juu ya uhai wa taifa letu, juu ya ulinzi wa taifa letu, juu ya utulivu wa taifa letu, juu ya amani wa taifa letu. Na mtu anayeweza kuleta amani katika taifa ni wewe wa kwanza, wala sio mtu mwingine yoyote yule. Wewe unayenisikia ndio unayeweza kuleta mabadiliko ya nchi ikaishi kwa amani, tukaishi kwa utulivu, tukaishi kwa raha. Wewe ukibadilika, wanao wakabadilika, ukawaruhusu wamjue Bwana, hatutasikia tena ubakaji, hautakuwepo, wala mambo yanayolitesa taifa, mara utekaji wa watu wanaotekwa bila sababu yanasababisha taharuki katika nchi yetu, hayatakuwepo. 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 Haya mambo yapo kwa sababu watu wamemsahau Mungu wao, wamegeukia njia zao wenyewe. Ni watu waliokata tamaa, ni watu waliokufa mara mbili fahamu zao, hawajui siku moja watakutana na Mungu aliye juu. Wanaendea mambo yaliyo maovu, mambo ambayo yanaongozwa na nguvu za kuzimu, nguvu za mashetani. Maana mtu mwenye ufahamu wa Mungu hawezi kubaka kitoto kidogo, kama haiwezekani. Hawa ni watu waliompoteza Mungu. Hata kama wanasali, wanaenda makanisani au wapi popote wanaenda kusali, wanapojua kusali, lakini tabia walizonazo sio za kimungu. Maandiko yanasema yeye aliye na Mungu hawezi kutenda dhambi, maana amezaliwa kutoka na uzao wa Mungu. Wewe umezaliwa kutoka na uzao wa nani? Hicho ndicho kinachokutesa. Maandiko yanasema kabla ya mambo yote nataka dua, sala na maombezi vifanyike kwa ajili ya watu wote. Leo nataka kuomba sana baada ya mahubiri. Nataka niwe na muda mrefu kuombea, kukuombea wewe juu ya mipango yako, kuomba juu ya taifa, kuomba juu ya kanisa. Nchi yetu imejengwa juu ya msingi wa kimungu. Haitupasi kufarakana wa Tanzania, wala kufarakana kwa sababu ya dini zetu au kwa sababu ya tofauti zozote. Kama Watanzania lazima tuwe na mawazo mamoja, kwanza kwa ajili ya ufalme wa Mungu, kisha kwa ajili ya taifa letu. Maandiko yanasema kabla ya mambo yote nataka dua, sala na maombezi vifanyike kwa ajili ya watu wote. Na hili jukumu la maombezi liko kwa viongozi wote, viongozi wa dini wote, Badala ya kujikita kwenye siasa kama kiongozi wa dini, wewe umepewa jukumu la kuibeba taifa kwa njia ya maombi, sio kwenye lawama na kuishutumu serikali. Kama kiongozi wa dini, walete watu kwenye mwelekeo wa kuishi kwa utulivu katika taifa, sio kuchomeka ama kuambukiza maneno ya uchonganishi kama kiongozi. Maana yakiwepo maneno ya uchonganishi, hata ibada haziwezi kuwepo tena. Maana ndani ya makanisa ama ndani ya ibada tuna watu wa tabia tofauti tofauti. Ukianza kuingiza mambo mabaya ndani ya imani, umeiharibu nchi, umeharibu kanisa, haliwezi kuwepo tena. Na utulivu wa kanisa pia unategemea utulivu wa nchi. Utulivu wa nchi unategemea utulivu wa kanisa. Maana ama utulivu wa nchi pia unategemea utulivu wa waamini wote wanaomcha Mungu. Kila anayemcha Mungu akawa mtulivu, kanisa letu halitakuwa na magendo tena, taifa hakutakuwa na madawa ya kulevya, maana watu wataishi kwa kumwogopa Mungu. Hutasikia vibaka mtaani, maana watu wataishi kwa kumwogopa Mungu. Hutasikia wezi ndani ya maofisi, maana watu wataishi kwa kumwogopa Mungu. Shida watu hawamwogopi Mungu, na hivyo mtu ambaye hamwogopi Mungu ni vigumu kuogopa sheria ya nchi, maana Mungu anatisha kuliko sheria ya nchi. Mungu anatisha sana. Hivyo natoa mwito watu kumjua Mungu aliye juu kabla ya mambo yote. Bwana anataka dua, sala na maombezi vifanyike kwa ajili ya watu wote, vifanyike kwa ajili ya watu wote. Nataka dua na sala na maombezi vifanyike. Kumbe mtu yeyote, taifa lolote, mtawala yeyote, uwezo wake wa kuongoza ama uwezo wa kuwapo kwa taifa lolote uko katika Mungu aliyeliweka taifa. Mungu ndiye aliyeliweka taifa na mipaka yake. Kwa hiyo pia anaijua mipaka yetu yote. Hivyo Bwana yupo tayari kulitunza taifa letu kama tukishikamana. Maandiko yanasema, nataka dua zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka, tuwaombee. Lakini sababu kubwa ni nini? Anasema tupate kuishi maisha ya utulivu na amani. Tupate kuishi maisha ya utulivu na amani. Maisha ya utulivu ndiyo ngao kubwa ya Watanzania. Amani ya nchi ndiyo ngao kuu ya Watanzania. Ni tunu ambayo haipaswi kugoshiwa, ni tunu ambayo inapaswa kulindwa. Napozungumza hayo, ninakuasa na kukusihi kwa ajili ya Yesu, jiepushe, jiondoe katika mawazo ya watu ambao hawataki mema taifa letu. Acha kusikiliza maneno yatakayotugawa. Acha Mtanzania, acha, maana Mungu hayumo kwenye maneno kama hayo. Kama wewe ni mcha Mungu, jikite kuombea taifa, jikite kuombea watu, baada ya kuingia katika maneno usiyoyajua. Unasoma tu kwenye mitandao, unasikia tu watu wanapita mitaani wanaimba, unaanza kukaa kwenye vikao na kulaumu mambo yasiyoyajua. Acha hiyo, nayo ni dhambi, utaikuta mbele za Bwana. Sisi kama kanisa tumepewa kuombea nchi. Nchi inalindwa na nguvu ya Mungu na inalindwa kwa njia ya maombi kabla ya mambo yote. Hivyo tunavyoanza mwaka, kabla ya mwaka hujaenda, lazima tushikamane, tuombe nchi. Kila anayelipenda taifa. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Wakati wa uchaguzi tutasikia mambo mengi ya kweli na yasiyo ya kweli. Ulio wa Mungu usijiingize kwenye malumbano, acha.
Wala usijiingize kwenye majadiliano usiyoyajua wewe. Waachie hao mambo yao. Wewe elekeza maombi kuombea nchi, kuombea watu wote waishi kwa amani na utulivu. Sikia mpendwa, hapa kikiumana hakuna mtu anayeweza kuishi kwa amani na usalama, ila kama wote tunamjua Mungu. Tukisikia jambo vile mara shutuma, Mungu, tunaenda wote, tunaitana, tunapiga magoti. Bwana, ikumbuke serikali yetu, ulitupa kiongozi, wewe mwenyewe ulimkusudia. Maandiko anasema katika Warumi 13, anasema hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu. Wewe hupaswi kulaumu, tuipokee na kuiombea kwa jina la Yesu Kristo. Tukiwaunga mkono, nchi itatulia. Nchi haiwezi kutulia kama kila wakati tunapeleka lawama, tunapeleka lawama, tunapeleka lawama, tunapeleka mashambulizi. Hata huyu anayetaka kutenda mema hawezi akawa na utulivu kwa sababu ya mashambulizi ya maneno kutoka kwa watu. Mtu kishambuliwa kwa maneno huwezi kutulia. Hebu fikiria mfano wa tawala wetu. Wanaweza kufikiria rais yetu ana utulivu? Hana. Maana anazungukwa na mashambulizi ya maneno. Tena maneno mengine yanatungwa. Naam, sijui kama ni yote, kama ni kweli, lakini mnanena Injili, unaweza kukuta maneno mengine yanatungwa kwa watu wasiolitakia mema taifa. Nimekuwa nikishangaa sana katika hili wimbi la utekaji. Mimi si mwanasiasa, usinipeleke huko wala usiniulize maswali ya siasa kamwe. Lakini naposikiliza malalamiko nikasema mambo mengine shetani yatumbukiza kuleta vurugu tu katika nchi. Naam, yawezekana utekaji upo au haupo, mimi sijui. Lakini watu wanapotafuta kuyashughulikia wasimame na sheria na watu waliowekwa kushughulikia. Tukianza kuvutana, itatokea tunatetea majambazi, wakiguswa kidogo wametekwa, kumbe ni wahuni. Siko huko siko, lakini angalia vitu vingine ibilisi anavisimamisha ili kuibua jambo baya. Wanadhoofisha nguvu ya usalama. Tutaishije kwa utulivu kama hakuna usalama katika nchi? Wanapigwa kwa maneno makali, wanashutumiwa kila kona, hivyo nao wanaishi bila utulivu. Maaskari ama watu wa usalama hawana utulivu, wanaishi kwa woga. Hao hao tunaowashutumu tunawakimbilia. Hata kutokea wizi nyumbani unawakimbilia. Wakikutendea unasahau, unaanza ni wabaya. Wana wa Mungu, jiepusheni huko. Linda tunu ya taifa tunapoanza mwaka. Bila amani hakuna utulivu. Usijiingize kwenye magenge ya uharibifu wewe, acha. Usijiingize kwenye magenge ya wakora, acha. Tunataka dua, tunataka sala, tunataka maombezi kwa watu wote, ili watu wote wamjue Mungu, wapate kuishi kwa woga na hofu ya Mungu, ili tuwe na utulivu. Na nimesema utulivu huu lazima uanzie kwako, na nisikia kama vile watu wanavyoeneza ubaya. Kwani tueneze ubaya na wema hatuenezi? Sasa eneza wema, habari njema ya ukombozi ya Yesu Kristo. Watu wamgeukie Mungu, waishi kwa utulivu, maana hakuna amani bila kuwa na Mungu. Maana Yesu Kristo anaitwa ndiye mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uwezo peke yake ndiye mfalme wa amani. Hivyo wafalme wanaotawala katika mataifa, ndio maana tunaambiwa tuwaombee, waongoze kwa mwongozo wake Mungu, maana Mungu ndiye mfalme wa amani. Na taifa lolote lenye haki kama la Tanzania, lazima viongozi wake daima wanasisitiza amani. Sijapata kusikia kiongozi yeyote kwenye nchi hii akinena kinyume na amani, ila watu tunawatisha mzigo usiokuwa wa kwao.
Amani. Wanamsikia hata rais wetu akizungumza, hata kwenye Christmas hiyo amezungumzia amani. Nani wa kumsaidia kama sio wewe kuitika? Rais anazungumza, maandiko yanasisitiza amani, wewe bado hufanyi amani. Tukuweke kundi gani? Ni mtu unayevuruga watu. Najua nahubiri, mnanisikia watu wengi mno. Amani huleta utulivu wa uchumi. Amani huleta uhuru wa mtu kutembea anavyotaka. Amani huondoa hofu katikati ya taifa ama ndani ya moyo. Amani. Tuna vijana wengi wanazurura mitaani, hawana amani ya Mungu, hawana Mungu ndani yao akitawala. Wangekuwa na Mungu wangetulia makanisani wakamcha Mungu, Bwana akawapa mipango mizuri ya kufanya hata mwaka tunaanza. Lakini kwa kuwa hawana Mungu wanawaza kubaka vitoto. Mtu mzima unadanganywa na mganga wa kienyeji, anakudanganya kumwingilia mtoto wako wa kike wa miaka midogo kabisa. Baba mzima, dunia hii imeharibika. Taifa linahitaji maombezi. Watu watoke kwenye tabia mbaya hiyo. Tunakokwenda ni kubaya kama hawatapatikana watu wa kuiombea nchi, maana mambo maovu yanazidi kuenea kuliko ukweli wa Mungu. Mabaya ukimbia kwa kasi sana, maana kiongozi wake Ibilisi anataka yaende, watu wamfuate haraka sana. Lakini mambo ya Mungu yana upinzani. Naomba kwa ajili ya taifa, Bwana alipe mtazamo mzuri, kwa kuwa ameliweka juu ya Watanzania. Naomba juu ya uongozi wa nchi, naomba juu ya uongozi wa kanisa. Naposema kanisa, narudia, nazungumza mwili wa Kristo. Wajikite kumtazama Bwana. Sisi tumepewa kuombea, hatujapewa kujiingiza kwenye mambo yasiyotupasa. Huko hatujapewa. Tumepewa kueneza habari njema ya wokovu. Hiyo ndiyo tuliyopewa, wala si jambo lingine lolote lile. Hivyo kila Mkristo, kila mhudumu wa neno la Bwana awafundishe watu wake utulivu. Wafundishe watu wako amani. Wafundishe watu wako wokovu. Wafundishe watu wako kumjua Mungu. Hakuna mtu anayemjua Mungu anayefanya mambo mabaya. Hayupo. Maana ndani yake yuko Mungu anaishi. Na hivyo anamwogopa Mungu aliye hai. Anasema kwani tuwaombee? Anasema lengo kuwaombea watu wote, kuombea wafalme, yani watawala na wenye mamlaka wote, wakiwemo watu wa usalama, likiwemo jeshi letu la polisi, watu wa usalama na majeshi yake yote na vyombo vyote vya usalama na raia wote. Anasema ni ili tuishi maisha ya utulivu, yanatakiwa mno. Maisha ya utulivu yanatakiwa. Kutulia, kutulia. Maisha yasiyo na bugudha, maisha yasiyokuwa na hofu. Anasema ili tuishi maisha ya utulivu halafu na amani. Amani ni usitawi unaoleta utulivu. Maisha ya utulivu na amani. Anasema katika utauwa wote na ustahifu. Utauwa ni hali ya kumcha Mungu. Kwa tuishi kwa ustahifu, anasema tuishi kwa utulivu na amani katika utauwa, katika kumcha Mungu. Ndio maana himiza kumkimbilia Bwana. Huwezi kuwa na utulivu na amani kama wewe si mcha Mungu. Ili uishi kwa amani, uishi kwa utulivu, tafuta kumcha Mungu. Na ndio maana tunasisitiza wokovu, maana bila wokovu hutamjua Mungu. Maandiko yamesema hivyo, lazima kuokoka kuwepo.
Na Mwokozi ni mmoja tu, ndiye Yesu Kristo. Wala hatujapata waokozi aina mbili kwa masuala ya kiroho, ni mmoja tu. Masuala yoyote yanayohusisha kiroho yanamhusu mmoja tu, Mwokozi, mtetezi, ni Yesu Kristo tu peke yake. Maandiko yanasema yeye ndiye aliyewekwa na Mungu kwa ajili ya kutuokoa. Kwa anasema tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na ustahifu. Halafu mstari wa 3 anasema hili ni zuri. Hebu hapo uliporudia kusema hili ni zuri, hili ni zuri jambo gani? Anasema kuishi kwa utulivu na amani na utauwa na ustahifu, anasema ni jambo zuri. Tena anasema la kubalika kwa Mungu. Kumbe Mungu anataka tuishi kwa utulivu, kwa amani na kwa kumcha. Anasema ni zuri na ndilo nalokubalika. Kumbe ukiishi hivyo, kukubalika maana yake ni kupata kibali na Mungu, kupendwa na Mungu. Wewe upendwe na Mungu? Hutaki kupendwa na Mungu? Hebu ishi kwa amani na utulivu. Jitenge na uadui na watu. Acha kutengeneza maadui. Kuna watu wengine mnatengeneza maadui makusudi tu. Hutaki kusaidiwa, hutaki kuelekezwa, hutaki kuambiwa jambo lolote. Watu wamejaa hasira, Hawamjui Mungu. Maandiko yanasema kuishi kwa amani, kuishi kwa utulivu, kuishi kwa utauwa, yani kumcha Mungu na kwa ustahivu. Anasema hili ni zuri mbele za Mungu. Hili ni zuri mbele za Mungu. Sasa kama utafanya hayo, wewe uko mbele za nani? Kila anayemtaka Mungu, huu mwaka uwe mwaka wa kumcha Mungu. Tumkimbilie Mungu, tuwalete watu kwa Yesu Kristo, wamjue Mungu, waepukane na uchokozi mitaani, waepukane na kubaka watoto wa watu, waepukane na ulawiti, waepukane na usagaji, waepukane na ushoga. Mtu shoga, taifa letu halijazoea vitu kama hivyo. Ni vitu ambavyo vinatungwa kutoka mataifa nje kwa sababu ya dhambi. Vinaenezwa, vinaungwa mkono na watu wasioijua kweli. Bwana hafai, Bwana Mungu wetu hapendi, hataki mambo kama hayo. Ili yaondoke, lazima tushikamane, tuombe. Maombi yana nguvu. Tukashikamana kama raia wa nchi, tukaombea kama Wakristo, kama watu wanaomcha Mungu, tukayaombea, kuyakataa, kuyapinga kwa sauti moja, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, Yesu aliyetukomboa, tukayakataa. Halafu tukashikamana na serikali yetu katika kupinga uovu. Namwambia unaitia mkono serikali yetu, tuko pamoja, tunaendelea pamoja, kazana kutenda mema, tuko pamoja, kuliko kuinanga serikali vibaya. Atende yapi mema? Wanadamu ndivyo tulivyo. Hata ungetenda vipi, lazima utakosolewa. Kwa hiyo uliye wa Mungu, njoo. Njoo tuungane, tumpende Mungu. Anasema hivi, hili ni zuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi. Mungu Mwokozi wetu. Mwokozi maana yake ndiye anayeweza kututoa katika hayo mambo mabaya yanayoweza kulisonga taifa ama kulisonga kanisa. Tukiomba, tukaombea watu, Mungu akakubali, yeye aliye Mwokozi anaondosha njaa, anaimarisha uchumi, anaondosha vita katika nchi, analeta amani katika nchi, analeta utulivu katika nchi, analeta maelewano katika nchi. Maana ndiyo kazi ya kuokoa. Kazi ya kuokoa ni kuleta umoja na mshikamano na ushirika, kuwatoa watu katika ghasia na matatizo. Ndiyo kazi ya Mwokozi. Kwa anasema ili la kubalika kwa Mungu aliye Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli. Hutaka watu wote waokolewe. Ndio maana tunawaombea. Napozungumza hili, siachi kutaja wokovu kwako. Kumbe mpango wa Mungu ni watu wote waokolewe. Manake nje ya wokovu ndio unaona ubakaji, unaona ulawiti wa ajabu. Leo ukienda polisi kuna kesi za kusikitisha sana, ukatili wa wamama, ukatili wa wanaume, wanaume ukatili wa wanawake. Watu hawaaminiani hata kwenye ndoa. Ndio maana leo watu hawaoi haraka sana, wanaishia tu mitaani tu, kwa marafiki tu wa mitaani, lakini ndoa wanaziogopa leo.
Watu wameanza kuogopa ndoa kwa sababu mji unayemleta utakaishi naye. Wanaanza kuogopa ndoa, wanabaki kwa marafiki wa muda tu. Maisha yanaharibika, wanazaa, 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 vitoto vinaishia mtaani, havina malezi, havina malezi, vinaishia kuwa chokoraa mitaani, maana wazazi wenyewe wana maisha ya uchokoraa, wanaoana wakiwa machokoraa. Tutapata taifa la namna gani kama kijana mvulana anazaa na binti mvuta bangi, kijana mvuta bangi, mtoto ataishia wapi? Wakimaliza kuzaa wanapeleka kwa bibi au baadaye kwa babu, halafu wanamtelekeza, wanarudi kuanza huu ni acha. Ndio maana taifa linahitaji maombezi, watu waishi kwa amani na utulivu, na mjue Mungu kwanza ambaye anataka waokolewe. Anasema anataka watu wote waokolewe, maana bila wokovu watu hawataishi. Ndio maana mnaona leo watoto wengi hawasomi, maana wamezaliwa na watoto wasio na vijana wasiokuwa na maadili. Wamezaa kwa kubakana tu, wamebakana tu barabarani wanapolala, kwa kuwa hawana kwa kulala, hawana vyumba, wakapatana usiku wakabakana, wakazaa mtoto wakamtelekeza. Hivyo tuna watoto wasiokuwa na wazazi, watoto wa mitaani. Kanisa, viongozi, tuliombee taifa na vijana wetu. Sio kwamba wanayapenda maisha hayo, ila wamezidiwa ufahamu na shetani. Na maandiko yanasema tukimpinga shetani atakimbia. Wanaishia kuombaomba, wanahama vijijini kukimbilia mijini. Ukipita mitaani usiku nakuta watu wamelala kwa barabarani, kwenda kujihusisha kufanya kazi hataki. Tutapataje kupona? Inukeni tuiombee nchi yetu. Bwana aliponye taifa letu. Vijana geukeni. Mimi napata simu sana napohubiri hivi. Wazazi wanalia juu ya watoto. Watoto wamewatelekeza wazazi, baada ya wazazi kutelekeza watoto, watoto wametelekeza wazazi, hawataki kusikia wazazi. Wengine wanatunga uongo, wanasema nilifukuzwa ili wapate misaada, lakini kwa sababu ya uongo. Taifa letu liko mkononi mwako, unayenisikia. Serikali yetu iko mkononi mwako kwa kuiombea, iko mkononi mwako. Maana usipoishtumu ukaishi kwa kuiombea, Mungu ataweka njia iliyo bora. Hata kama kulikuwa na mambo yanataka kuharibika, Mungu atanyoosha kwa ajili ya wateule wake, kwa ajili ya watu wake wanayomlilia usiku na mchana. Bwana atawasikiliza, Bwana ataiponya nchi, Bwana atageuza mwelekeo wa upepo. Sasa hivi tunaishi tu kwenye simu. Vijana wanaishi kwenye simu tu kwa mambo mabaya, mambo mabaya, mambo mabaya. Njoni tushikamane pamoja tunapoanza mwaka huu. Tulikumbuke taifa letu. Sasa hivi serikali ama watendaji kwa ufupi, wana hawa watafanikishaje uchaguzi? Wana hawa ulinzi utakuwaje? Usalama utakuwaje? Lakini kama wote tukijua mambo yanavyokwenda kwamba ni sisi tukaosababisha uchaguzi uwe bora, mambo ya utulivu, kila mmoja akakaa kwa sehemu yake, wala serikali haitapata mambo ya kuhangaika, kwa sababu tayari ina watu wenye uelewa, ina watu wenye ufahamu wa kimungu. Ufahamu wa kimungu ni mkubwa sana ndani ya maisha ya kila mmoja. Kwa tunakwenda kuomba. Naombea watu wote, naombea taifa, naombea serikali. Bwana apate kutuponya, Bwana apate kutulinda, Bwana atuepushe na mawazo ya ushawishi wa watu kutoka nje, watu wanaokuja na mawazo yao tofauti.
Halafu watu wasiolitakia mema taifa wakayadaka, hawamwogopi hata Mungu, wanayatumia hayo hayo kuleta uharibifu katika nchi. Nchi yetu inakuwa katika hali mbaya sana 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 kwa sababu ya kudaka vitu vya kigeni. Hebu tumdake Mungu, tuishi kwa Mungu aliye hai katika jina la Yesu Kristo. Hebu mtafakari Mungu aliye juu. Maandiko yanasema kabla ya mambo yote, manake maombi, sala, maombezi, utulivu, amani uwe msingi wa mambo yote yanayotarajiwa kutendeka katika taifa letu na katika kanisa kwa mwaka huu. Bwana ayasimamie, Bwana atuepushe na mabaya, Bwana aepushe watoto wetu kubakwa, maana hujua anakotembea kuna kwenda shule wewe hauko, walishajiingiza kwenye mitandao mibaya. Unaona mtu anachukuliwa, wewe unadhani wamenuonea, kumbe walishajiingiza kwenye mitandao mibaya. Wao wenyewe tu walijiingiza, kina wakwambie. Mungu akusaidie, Mungu akupe ufahamu wa kumjua. Umefunika macho. Baba Mungu, nakushukuru kwa ajili ya nchi yetu Tanzania. Ni nchi nzuri sana ulioiweka kwa makusudi yako na mipaka yake, na ukatupa watawala kutoka kwako ambao tumezoea kubadilishana utawala kwa amani na utulivu, pasipo ugomvi, pasipo hali yoyote ile. Ndio maana tunaanza mwaka, sio tuende katikati, lazima tuweke msingi. Maana yako mbele yetu mwaka huu. Naanza kuombea taifa. Ee Mungu, naomba amani na ulinzi madhubuti juu ya nchi yetu. Tunapoelekea katika uchaguzi mwaka huu, yako mambo mengi hunenwa. Tusaidie watakatifu wako kuyaepuka kukutazama wewe, tunakukuomba wewe. Hivyo Bwana, nahitaji ulinzi wako, nahitaji uongozi wako, nahitaji utulivu wako ndani ya moyo wa kila mmoja anayekucha. Na unasema utulivu, amani na utaua, yani kukucha pia, utakatifu. Kuweka moyo wako ndani ya kila mtu anayekucha, kila mtu anayekutafuta. Jenga imani ndani yake, jenga utisho ndani yake, mkumbushe kwamba alitoka kwako, tarejea kwako. Mkumbushe kwamba wewe ni Mungu wa amani, usiyependa vurugu, hata hasira huzitaki. Yeye ni nani kama amekuamini akijiingiza kwenye vurugu? Hivyo twaliombea taifa tangu mwanzo wa mwaka. Weka utisho, weka ulinzi, tuepushe na kila kinachokusudiwa na watu ambao wanachochewa na roho ya uovu kutaka kuleta uharibifu katika taifa letu. Kwa jina la Yesu Kristo, Bwana liponye taifa, tulete pamoja kwa watu wamoja, watu wenye nia moja, watu wenye kupatana kwa moja. Ondoa roho ya uzushi, roho ya fitina, roho ya mafarakano, roho ya uchonganishi, na ikataa kwa jina la Yesu Kristo. Roho za uchonganishi, roho za uzushi, roho za kuzua mambo, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, na kuapisha na kukataa katika mwaka huu tunapoanza kuendea uchaguzi, na uchaguzi wa mambo mengi sana hata kikanisa, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, mkono wako kawepo, macho yako yakalitazame taifa letu. Angalia, kuna watoto wadogo, wengine ndio wanapozaliwa, wengine ndio wananyonya, wengine mfalme ni vijana tu, wanatazamia mambo mema kutoka kwa taifa letu, lakini shetani aweza kuingiza mkono wake mbaya tayari kuleta uharibifu katika taifa. Ee Mungu, weka utisho, weka utisho, wape nguvu ya ujasiri na usimamizi bora wote ambao umewaweka kwa ajili ya kusimamia jambo hili, kusimamia nchi yetu, tangu kwa kiongozi wetu mkuu wa nchi, kwa rais wetu Rais Samia Suluhu Hassan, makamu wake Philip Mpango, waziri mkuu ambaye atasimamia shughuli zote hizi, Kassim Majaliwa Majaliwa, na wasaidizi wote, mawaziri wote walioko chini yake, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, hawa kwanza tuwaombea wenyewe, maana ndio wasimamizi. Wape kukujua, wape kukupenda, wape kukuhofu, wape kukuogopa, wape kukucha wewe na kuijua kweli yako, ili kusudi wasije wakapotoshwa na wao wakapotosha. Wasaidie hata washauri wao, wasiwe na washauri wabaya wenye mlengo mbaya wakawapotosha, kwa jina la Yesu Kristo. Halafu akaleta uharibifu na matatizo katika nchi, maana washauri mara nyingine pia wamesababisha. Lakini nawaombea washauri wanaowashauri, uwape nia njema kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya taifa, wape mawazo mema, mawazo ya busara, Hata wanapokaa kwenye vikao vyao, walitazame taifa, wakutazame wewe, wakuangalie Mungu uliowaweka raia katika taifa hili. Kwa jina la Yesu Kristo, lete busara na uongozi mwema na hekima kwa viongozi wetu, halafu walinde, maana wakati huu watasongwa sana na mambo mazito na watu wasiowatakia mema. Hasa unaona Bwana, watu wanaposhutumu hata mambo ya usalama, hata watu wa usalama hawako salama kwa sababu wanashutumiwa na watu, maana hizo ni chuki zinapandwa, wanaweza wakasuwindwa wakaharibiwa kwa sababu ya chuki. Kuna watu wanapanda chuki juu ya watu wa usalama. Ee Mungu, naomba usipishie mbali hizo chuki, naomba walinde, maana nao ni watoto, nao ni wanadamu. Ndio maana ukasema unataka dua na maombezi kwa watu wote. Hivyo nawaombea watu wa usalama wanaoshughulika na utulivu. Hawa watu wa usalama kazi yao ni kushughulika na utulivu, kazi yao ni kushughulika na amani. Kwa kuwa ni mfalme wa amani, waongoze katika amani, pia ukiwalinda, maana wako wabaya wasiotaka amani, watawawinda wapate kuwadhuru. Wengine wanawawinda kwa mawe, wengine hata kwa risasi, wengine kwa visu, kwa vitu vikali tu kutaka kuwaharibu. Wana wakati mgumu na wanatembea kwa hofu, wakisikia maneno ya ushawishi, maneno ya uchongezi, wanaishi kwa hofu, hata wanapita mitaani kwa hofu, hata wanapolala wanalala kwa hofu. Na waombea Bwana serikali yote, serikali yote, tangu rais wetu na watu wote walioko chini mpaka balozi wa nyumba kumi. Bwana, weka amani na nguvu, lakini pia wape mshikamano, wasije wakasigana njiani. Hawa viongozi wawe na lengo moja na nia moja, mshikamano mmoja, shirika moja, wasije pia wakachanganywa na maneno ya watu na maneno yanayopandwa, maneno ya uchochezi, maneno ya hila, maneno mabaya, nao wakafarakana. Taifa lililogawanyika haliwezi kustirika, haliwezi kuwa imara. Naliombea umoja, naomba mawazo mamoja, nia moja, nia moja, taifa moja, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ee Mungu, kila mleta fitina huyo twamwombea abadilike, tena fitina zake zife, zisipate kuungwa mkono watu wowote. Kila atakayeleta fitina, basi fitina zake zishiwe hewani, asiwepo mtu atakayezipokea kwa jina la Yesu. Bwana, naomba hilo litendeke. Na kataa fitina, chokochoko, uchongezi, uchonganishi ndani ya taifa, ndani ya raia, ndani ya watoto wetu. Mpaka watoto wetu wanapandikizwa vitu visivyokuwepo, wanapandikiziwa roho za uasi, roho za uharibifu, roho za kutenda mabaya. Wanahama hata majumbani, wanaenda kukaa mahali kusikojulikana, wanajifunza kutenda mambo mabaya. Naomba Mungu mkono wako uweko huko, ukiweza Bwana, kwa kweli mweza, wabadilishe, wakatae roho ya uharibifu, roho ya shetani, roho za kuua, roho za kuangamiza. Watu wanajifunza kuua kwa jina la Yesu. Na kataa roho ya mauaji inayonyemelea wamama, wanawake, roho za utekaji na zikataa kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa kuwa utasaidia jeshi la polisi kwa ajili ya kudhibiti vitu hivi. Sisi tunawaombea wao, hatuwalaumu, maana hawafanyi wao, kwa jina la Yesu Kristo. Nawe Bwana utawasaidia kuwafunua wanaofanya mabaya namna haya hii, ili yasiendelee katika nchi yetu, na wasiwepo wa kuyatetea yakisha kufunuliwa. Linda nchi yetu, ponya nchi yetu, ponya mipaka yetu, ponya majeshi yetu, walinde majeshi yetu kwa jina la Yesu Kristo. Amani ya utulivu Bwana, amani na utulivu Bwana viwepo katika mipaka ya nchi yetu. Wako wanaolinda mipaka, wako wanaolinda mambo ya ndani, wote mfano wanafanya kazi moja, wanajenga nyumba moja ya Tanzania kwa jina la Yesu Kristo. Naomba ulinzi juu ya majeshi, juu ya watu wa usalama, naomba ulinzi. Wanazungukwa mno na maadui, naam wana silaha, lakini wanaweza kuvamiwa na watu pasipokuwa tayari. Lakini ulinzi wako ukiwepo Bwana, wewe hata kama wanavamiwa unaweza kuwaponya. Ulinzi wako ni madhubuti, ulinzi wako ni mkuu sana, ambao huwa hauhitaji msaada wa mtu ila wako wako peke yako. Hivyo walinde, waepushe na kila fitina, waepushe na kila mawazo mabaya yanayoelekea kwao, maana ni watoto wetu, ni watoto wa taifa. Maana na wao wakiuliwa, wakiharibiwa ni watoto wa mzazi wao. Kama wanavyoshutumu hivi, wajue hao ni watoto wa watu wanaowashutumu, na wao wana watoto wao. Kama ambavyo hawataki watoto wao washutumiwe watendewe mabaya, kwani wao watende mabaya kwa watoto wa watu ati tu kwa sababu ni watu wa usalama, na hawajui na wao ni watoto wa watu, nao wanaovunjia haki zao za utendaji kazi. Ee Mungu, walinde. Na waombea, na waombea, na waombea ulinzi. Na laiti wangelikujua hawa wote, maana watakwenda katika nuru ya ulinzi wako. Wape kukujua watu wanaoshughulika juu ya maisha ya nchi na watu wanahangaika na uhai wa watu kama wanavyohangaika na uhai wao. Wengine tunalala, wao hawalali. Baba, weka ulinzi juu yao, waepushe na fitina na uadui. Naomba wanazunguka usiku kucha kwenye magari, Hawajui nani amejibanza mtaani kwa dhuru. Mkono wako we pamoja nao. Hao ni watoto wa wazazi wao pia. Wazazi wao wana uchungu, wamekwenda pale kwa kutoa maisha yao kulinda maisha ya watu na uhai wa watu, lakini wengine wamepandikiziwa roho isiyotoka kwa Mungu kuwadhuru, maana mharibifu ni shetani. Maandiko yanasema ndiye anayekuja kuchinja na kuharibu. Kwa hiyo kama mtu hataki amani, hajatoka kwa Mungu. Hivyo wanapambana na kazi za shetani. Ndivyo maandiko yanavyosema katika Warumi 13, maweka kwa sababu hiyo, na kwamba hawashiki silaha bure, tena hawashiki silaha kwa ajili ya mtu mwema, hapana, ila kwa ajili ya watu wabaya. Leo kuna wabaya wanatunga ubaya ili kulinda wabaya. Kwa jina la Yesu Kristo, hiyo roho ya kulinda wabaya ife kwa jina la Yesu Kristo. Wawapo majumbani mwao walinde, wasije wakavamiwa na watu na kuwateketeza. Walinde watembeapo, hata wanapotembea kwenye magari yao kushughulikia usalama wa nchi, waepushe na ajali, waepushe na vifo, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Naombea taifa tangu mwanzo wa mwaka huu, naomba amani. Macho yako Mungu yachungulie taifa la Tanzania, chungulie viongozi, serikali yetu yote, wachungulie na watu wa vyama wote, wawe na roho yako ndani yao, wajue nchi ni yetu sisi sote, na kwamba mtawala wa nchi ni wewe Mungu mkuu, nawe ndio ubadilisha uongozi kwa makusudi yako na kwa wakati na majira kama unavyotaka. Na mwaka utakwenda kuleta uongozi kama utakavyotaka. Wewe ndio utakayejua. Hivyo tunavyoomba, tunaombea usimamizi madhubuti utoke kwako kwa jina la Yesu Kristo. Naomba Mungu, ondoa roho mbaya itakayoeneza uvumi mbaya wa kuleta uharibifu katika nchi wakati wa uchaguzi kuanzia sasa, kwa jina la Yesu Kristo ali hai. Bwana, ponya taifa, wasaidie wote watakaowekwa kwa wasaidizi juu ya uchaguzi, pamoja na kupata fedha, lakini wawe waaminifu katika uchaguzi. Waifanye kazi yako na haki yako Bwana, kwa utukufu wako Yesu Kristo aliye hai. Baba, nakushukuru. Linda kanisa letu, linda viongozi, linda majeshi yetu, linda wabunge, mawaziri wote, watu wa sekta mbalimbali katika serikali, watu wanaohusika na uchumi, watu wa afya, watu wa elimu, kila namna. Bwana, inua taifa, uchumi wetu pate kusonga mbele. Asante kwa kuwa umenisikia, katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu. Amen. Bwana akubariki mpendwa mtazamaji na msikilizaji. Ishi kwa amani, ishi kwa utulivu, maana ndilo linalompendeza Bwana. Maandiko yanasema ndilo linalokubalika kwa Bwana. Anasema ni nzuri tena linampendeza. Mungu akubariki. Endelea kuombea nchi, usijihusishe na mambo mabaya, maana Mungu hafurahishwi na watu kama hao. Amani ya Kristo iwe pamoja nawe. Jina langu ni Simon Gwamwanza. Mimi ni mchungaji na mhubiri. Mchungaji wa kanisa la EAGT Mbagala rangi tatu. Ni mhubiri wa Injili. Ukiwa Mbagala karibu ama eneo yoyote karibu na Mbagala, njoo tuabudu, tuombe, tuombee taifa, tuombe pamoja, tushikamane. Bila maombi taifa haliwezi kusimama, lawezi kavamiwa na maadui. Namba zangu za simu ni 0754 44 7966, 0754 44 7966 au 0787 44 7966. Mungu akubariki, iombee nchi, ipende nchi, lipende kanisa, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
GT.